Naweza kuambia before uitishe hiyo kazi, urudi kwenye miguu ya Bwana. Rudi kwenye wapi? Miguu ya Mungu. Umuombe na umuulize, mwambie akuonyeshe ile njia unafaa kupita. Ushapita njia mingi na hujaifika mwisho.
Ni kweli.
Akuonyeshe njia yenye unaweza tumia ikufikishe mahali wewe mwenyewe unatakanga kufika.
Kufika.
Na chenye unaombanga Mungu, hiyo tu ndo amenakupeanga.
Ni kweli.
Juu huwezi muomba mawe akuletee ugali, na huwezi muomba ugali akuletee chapati.
Ni kweli.
Chenye unaomba ndo
Ndio napewa.
So chenye mi naweza kuambia, tusaidiane kuombeana kwa society, ama tukipita kwa barabara utatujaji kwa vile tuko ama vile tumefaa, lakini tukifika kwa God, God ana appreciate sisi vile tu tuko na anatupenda sana,
Tuko kweli. Kweli.
na hakuna kitu mzuri kaa kupendwa na Mungu.
Kweli.
Mi wacha tu nikwambie ukweli ya Mungu, hata mimi nichukiwe dunia mzima, Mungu anipende, siwezi kuwa na shaka juu Mungu ndo mwenye
Upendo.
Mungu ni upendo na Mungu ndo kuumba.
Kweli.
Mungu ndo so wewe omba Mungu akuonyeshe njia unaweza fuata upate ile chenye unatafuta. The next tutafanya hivi, tuko na mafans wale wenye si waaktia, hata kama mi si actingi na kuaga nyuma ya kamera, lakini kunazo tumeakti na urafiki juu ndo maana unaona namshikilia hivyo juu ni rafiki yangu tumeakti na yeye. Kuna mtu tuliaktia, lakini mwisho mwisho ikabakia sisi ndio tunaumia. Yeye anainuka, lakini sisi ndio tunaumia. Although hiyo yote tumewachana naye juu yeye si Mungu, yeye ni binadamu kasi sisi.
Kweli.
So cha muhimu na chenye naweza sema, wewe ukiwa hapo umewahi ona huyu jamaa wetu kwa TV, kwa TikTok, YouTube, Facebook, wapi wapi, tumshikilie tu, hata kama ilisemekana vile ilisemekana cyberbullying, hiyo mimi sitabui sana lakini cha muhimu ni kuwa mi najua huyu in and out kwa zile zote video alikuwa na act, hakuna kitu alikuwa na act ati baadaye ikuje imuhata ama ikuje baadaye imudhurumu ama baadaye ikuje ikaharibu maisha yake ama isimamishe maisha yake. Alikuwa anajaribu ni kuwa huyu jamaa nimekaa naye for long time, namjua kitu yote ilimuhapenia kwake mi naielewa, na yeye hakuwa ati na nini akifanya vitu zote yeye alikuwa anafanya, alikuwa anatafuta kujieka mzuri yani, ama akae venye anatakanga juu kila kitu si wote ujaribu. Hakuna mtu specifically aliwekewa ati wewe uko hapo, wewe uko hapo. Si wote ni kutafuta.
Ni kutafuta.
Na talanta Mungu akupeange na kuambia ndio hii yako.
Ni kweli.
Ni wewe unajitafutia. Usiwahi, na hakuna mtu Mungu alikuja akamwambia hii ndio talanta yako, wewe endelea na hii.
Kweli.
Hiyo ilikuwa kwa Ten Commandment. Kuna wale walipewa matalanta, wewe enda, wewe enda na hii, enda na hii, na kuna wale bado waliweka kwa mawe na
Na ikakaa tu.
Na ikakaa tu, na kuna ule aliweka kwa mfuko na ikakaa, na kuna ule alipanda na Na ikatoka.
Na ikatoka.
So, Na akapata mazao.
Akapata mazao.
So chenye tunatafuta ni mazao kwako. We jishikilie na ujishike, na ile mambo ili happen, we sahau. Fikiria mambo ingine. So cha muhimu ni kuwa wale fans uko nao hapa tunaweza kusimamia roho safi vile tu mimi nimekusimamia mwezi moja, hiyo naye ingine mbili. Kama wewe ni fan wa Jessy na unatusikiza ama unatuwatch, huyu rafiki yetu ako na shida.
Na vile hatukumuacha wakati alikuwa kwa mtandao, hata saa hii tusimuache. Tafadhali tujaribu kumshikilia, hata kama kuna wale walimuangusha, tunajua tu God yuko na atamuinua tena. Juu si wote wanga tunategemea Mungu, hatutegemei binadamu. Juu tungekuwa tunategemea binadamu, hii dunia haingekuwa na mtu.
Kweli.
Juu sisi tuko na wivu, tuko na kiburi, tuko na kila kitu, si wanadamu. Lakini God ananga hiyo yote. Cha muhimu God ni Na ndio maana anatuambiaga ukitaka kuona ufalme wa mbinguni, unipende na upende jirani yako.
Ni upendo.
Mbona hakukuambia wewe ujipende peke yako ndio uone ufalme wa mbinguni?
Kweli. Kwa sababu alijua hakuna mtu anajiweza peke yake.
Hakuna mtu anajiweza peke yake. Si wote hutegemea Mungu.
Mungu.
Na ndio maana umetoka from nowhere ukakuja hapa juu ukikuja, kuna vile nitakuambia na
Utaridhika.
Na utaridhika. So cha muhimu ni wale fans tuko nao, ni jukumu yetu si wenyewe kushikiliana. Na vile tunashikiliana, mwenye anamjua ako na shida ya rent ya miezi 2. Na hiyo shida ya miezi 2, hata wewe alone, hata mtu mmoja anaweza imaliza. Si lazima ati tufanye ati si wote, hata mtu mmoja anaweza imali. Mwenye atahatika na hii historia huu rafiki yetu, mwenye atasikia hii historia huu rafiki yetu, ajue vile anaweza mfanyia, amsaidie vile pia mi nimejitolea kumsaidia. Si wetu, si ndugu yangu, si familia yetu, lakini ni mtu tulipatana after kuongea nikaona mawaidha yake na kuongea kwake ni mtu tunaweza saidiana.
Kweli.
So kaa mimi hupenda kusaidiana sana, na siringagi juu ya hiyo na sijisifingi juu ya hiyo, juu ya kusaidia. Hiyo ni kitu God alinieka. Naweza kosa kukula na chenye mi niko naye nikutolee kwa nyumba, we uende ukule, mi nilale njaa. Kwa nini? Kwa sababu God ni upendo. Na bila hiyo upendo hakuna mahali utawahi enda. Bila upendo hakuna mahali Huwezi enda mahali.
Huwezi enda mahali.
Lakini kama uko na hiyo upendo kwa roho yako, utaenda far na tutaenda far si wote. Tumtegemee Mungu, tushikiliane na tuweze kusaidiana. Cha muhimu tu ni kusaidiana. Na ukiona rafiki yako ameinuka, usidhanie kumrudisha chini. Fikiria vyenye mahali yeye anainukia, vyenye mnaweza shikana mkono muweze kuinua. Kuinua. Na si ati ukiona ameinuka amefika juu na wewe unang'ang'ana kukimbia umufikie umshike mguu mteremke nyi wote. Hamtasaidika vile ilifanyika kwako.
Kweli.
Uko hapa pia naongea tu, lakini we pia siri kuhapenia hivyo. So tuache hiyo yote, tumwachie Mungu. Ili happen, ili happen. Mulisikia ile mulisikia, lakini wadi ya mwisho inakuaga na God kwa binadamu.
Kweli.
Haikuagi kwa mtu mwingine. Wadi ya mwisho inakuaga kwa Mungu. Na unaweza chukiwa na kila mtu, lakini God naye akupende zaidi. Uchukiwe na watu na God naye akupende Zaidi.
zaidi.
So cha muhimu ni kuwa tumshikilie huyu jamaa ndugu yetu, tuone kama kuna venye tunaweza msaidia. Tukiweza kumsaidia tumsaidie, tukikosa usaidizi wote tumsaidie tu kimaombi. Waweza ukakosa kitu yoyote na ukue na umsaidie kimaombi. Upenda sana kuguzaguza Bible. Kuna mama mmoja aliendaga Sunday moja kwa church. Wakati wa sadaka ikawa yeye ako na sekeli moja. Na kuna wale walikuwa na mamilioni ya pesa, maelfu za pesa, mambao wenye walikuwa nazo kwa mikono, lakini alikuwa na sekeli moja na hakuna kitu ingine alikuwa amewacha kwa nyumba. Hiyo ndio ilikuwa.
Hata sapa.
Hakuna kitu yote alikuwa amewacha kwa nyumba. Alikuwa tu na hiyo sekeli Lakini aliambia Mungu, Mungu, Mungu wangu, si unaona sina, hii ndio niko naye, nimekupea na roho yangu yote.
moja.
Wale walitoa mamilioni mabilioni hawakubarikiwa.
Mwenye alitoa hiyo sekeli moja
Alibarikiwa.
alibarikiwa kwa nini? Ni wewe nauliza, juu ndio uko na shida. Alibarikiwa kwa nini?
Alibarikiwa kwa kujitolea juu na moyo moja.
Haya, sasa nikujibu. God anaangaliaga roho, haangalii sura, haangalii mavazi. Hata uvae smart aje na roho yako ni chafu, ile ni nothing kwa Mungu. Hata uendeshe gari inatosha nazi na roho yako ni chafu, ni nothing kwa Mungu.
Kweli.
Mungu anaangaliaga roho,
Kweli.
na roho yako ikiwa safi, hata pia Mungu utakuwa msafi kwa Mungu. Ukiwa mchafu, utakuwa tu bado ni wewe ni mchafu kwa Mungu. Kwa Mungu. So chochote tunapofanya, mtu anafanyanga akijitolea kwa roho yako, iwe ni mzuri na sitasema ikuwe ni mbaya. Kwa mazuri unayetenda itakuja kufuata siku moja. Shida yenye wewe unakula, kama kuna mtu ulisaidia hiyo shida kama hiyo yenye ulikuwa naye, utapata naye mwingine akuja kusaidia kwa shida ingine. Si lazima mkuwe mko na shida moja nyinyi wote. Kila mtu anakuanga na shida yake peke yake.
Kila mtu ako na shida yake.
Kila mtu ako na shida yake peke yake. So cha msingi chenye mimi naweza sema ni tumwamini Mungu na tumtegemee Mungu.
Kweli.
Tuache kuwa na kiburi kwa roho zetu. Kitu mzuri kwa kitu mbaya, tuitange Mungu na atatuondolea kwa lawama yoyote yenye inatusumbua. Mimi kwangu nitamwachia hapo. Amen.
Asante sana Rasta. Inaonekana kama unaogopa nini kamera. Sawa sawa. So asante sana ndugu yangu, na nashukuru sana. Najua Mungu atatutendea. Na pia uko na ujumbe, nimesikia hujaishukisha imani kwa Mungu.
Mimi imani yangu kwa Mungu haijaishuka, watu ndio wanaishukishanga.
Haifai kushuka.
Lakini mimi nikuambie leo, mimi na Mungu tunakuwaga marafiki. Mimi na Mungu tunakuwaga nini?
Marafiki.
Juu nampenda na yeye ananipenda. Juu kama God angekuwa ananipenda, mimi hivi tunaongea naye hatungekuwa tunaongea.
Kweli.
Kwa naongea na kiburi yangu. Lakini juu Mungu ananipenda na nampenda, anaweza kuondolea mashtaka yote, anaweza kuondolea laana zote, anaweza kuondolea kila kitu ajili ya kumuita.
Kweli.
Mungu hatakangi kitu kingine kwako. Hata ukuwe umeunga aje, ukuwe umeshona aje, ukuwe umeng'ara aje, Mungu hana haja na hizo vitu zote kwako. Chenye anatakaga kwako ni moja tu, roho yako na brain. Roho yako na nini?
Na brain.
Na hizo vitu mbili ndio unafaa kuambiaga Mungu, Mungu, chunga roho yangu. Mungu, nipatie brain ya kufikiria chenye inaweza nisaidia kimaisha.
Kweli.
Na ukaweza kufanya hivyo, mtakuwa marafiki na Mungu. Na Mungu hanaga wake. Wa udanganywe na mtu ati sijui mimi sijui naombanga sana ndio Mungu ananipenda.
Ni uongo.
Kuna mtu hata anaombaga mara moja kwa siku.
Ni kweli.
Na kuna mtu anashidanga kwa maombi. Lakini huo naomba mara moja kwa siku, Mungu anasikiza maombi yake kuliko ule anashidaga the whole day akiomba. Kwa nini? Niulize kwa nini nikujibu.
Juu ya imani.
First ni imani. The next, wakati unajipeleka kwa Mungu. Wakati unajipeleka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kuomba.
Unanyenyekea.
Sasa kunyenyekea. Hebu enda roho yako ikiwa clean. Vyenye ulizaliwa.
Kuwe na moyo msafi kwanza.
Roho yako ikuwe clean vyenye ulizaliwa. Vyenye ulizaliwa. Utapata kila kitu kwa Mungu.
Ni kweli.
Lakini ukienda na roho mbili, kuna moja mara unafikiria bibi, unafikiria watoto, unafikiria utajiri, unafikiria gari yako uliacha kwa barabara, unafikiria chenye uliacha. No, hiyo haikusaidii.
Ni kweli.
Hiyo haikusaidii. Wakati unapoenda kwa Mungu, ambia Mungu kitu moja, nimewacha kila kitu. Nimewacha nini?
Kila kitu.
Nimekuja mbele yako jili wewe ndio unaweza nisimamishia kila kitu.
Kila kitu.
Msimamishie maisha mzuri na msingi mzuri. Na kwa ajili ya hiyo maneno yote tumeongea, mafans wetu wenye wanatuwatch ama wenye watatuwatch, Mungu anawapenda sana na tunawapenda sana, na tunajua siku moja mtatutafuta venye saa sisi tunawatafuta.
Ni kweli.
Unaona?
Kwa neema ya Mungu.
Kwa neema ya Mungu. Na kama tunawatch hiyo video, jaribu kucomment,
Ni kweli.
jaribu kuongea kitu inaweza tupatia morale, ndio ili huyu ndugu yetu maisha yake iweze kukaa poa.
Na pia wa subscribe.
Na muweze kusubscribe.
Si ndio? Pia wanisaidie kulea hii channel.
Channel itagrow, ni God si wewe.
Ni kweli.
Wewe jitoe hapo. Iachie Mungu.
Mungu.
Ukiachia Mungu kila kitu itakuwa smart.
Sawa sawa Rasta.
Yes.
So sasa umeniambia next week utanisimamia hiyo mwezi moja.
Next week mimi nakusimamia mwezi moja.
Lakini hizo siku utanipea usingizi.
Usijali kulala, kukunywa. Hiyo ni juu yangu. Na naomba Mungu tu atatufungulia njia.
Kweli.
Juu siwezi kuahidi, Mungu naye atunyime. Mimi najuanga nikikuahidi, Mungu naye ananifunguliaga njia kwa njia, Mungu naye anajua ananifungulia njia kwa njia zingine.
Zingine.
Mimi sitegemeangi binadamu, mimi hutegemea Mungu.
Kweli.
Na ndiposa kila kitu kwangu mimi hukwambia Mungu ndio fau siku zote.
Siku zote. Kweli.
Yeah.
Sawa sawa, nimeshukuru sana kwa muda wako pia. Nimeona hata nikiingia ulikuwa rada, unajua hii ni video bado ni na ukafocus.
Si
Hata kama hatujaonana kwa muda.
ati nilikuwa nini, unajua mi nimekurudia na nimekurudia mara mbili. Vile unaongea God naye huwanga kuna kitu ingine ananiekanga kwa roho yangu. Na ndio kama hiyo tunaongelelea kumwamini Mungu. Ukiamini Mungu, hakuna kitu itaitoka mikononi mwako, hakuna kitu itaitoka akilini mwako. Kila kitu utakuwa na utakuwa nayo.
Nacho. Sawa sawa, asante sana my people, nimeshukuru sana kwa hiyo muda ambao ndugu yangu hapa amenipea, amenisikiza. Pia kujitoa na kujipatiana muda kama huo si jambo la kawaida kwa mtu. Hata kama hakuwa ananitarajia namtembelea leo, nimeshukuru sana na pia nyinyi nawashukuru kwa muda wenu. Kama ni mchana, shinda salama. Kama ni usiku, lala salama. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Mungu pia awafungulie njia zenu, tukifunguliwa zetu. Amen. Kuwe na wakati mwema.